Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzijua na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukwambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yote yanayojiri hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila shaka tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Bila kuponda muda, leo ni tarehe 13 mwezi ni wa tisa mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia moja kwa moja hapa Uvira. Uvira kwa sasa, macho ya kamera zote ambapo ziko hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinaelekezwa hapa Uvira ili ziweze kutangaza kinachoendelea hapa mjini Uvira. Ikumbukwe ya kwamba mjini Uvira kwa sasa ndiyo chef-lieu ya Sud Kivu baada ya mji wa Bukavu kudhibitiwa na kundi la waasi wa M23 pamoja na waasi wa Twirwaneho. Naam, bila kuponda muda, tukianzia hapa Uvira, habari zetu tutazianzia kwa kifo cha kighafla cha General de Brigade Daniel Mwaku aliyekuwa kiongozi wa 33e Zone de Defense ama region militaire hapa Uvira. Ameaga dunia kupitia ugonjwa wa kighafla. Habari ambazo ni habari zilikuwa mbaya kwa masikio ya Wakongomani wote kwa ujumla na kwa masikio ya jeshi la taifa FARDC na kiupekee kwa familia ya General de Brigade Daniel Mwaku aliyekuwa kiongozi wa 33e Region Militaire, ambapo tarehe ya jana 12 mwezi wa tisa ni tarehe mbaya kwa Wakongomani wote na jeshi la taifa na familia ya Danieli Mwaku, ambapo ndipo tangazo lilitoka likisema ya kwamba kwa sasa hayuko katika aha ya ulimwengu ya walio wazima, ameweza kuiaga dunia na kupoteza maisha kupitia ugonjwa huo. Habari zinasema ya kwamba amefariki wakati alikuwa kwa safari ya kazi kwa hili eneo ambalo alikuwa akiliongoza katika mikutano inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC na jeshi na delegation kutoka Kinshasa. Na maongezi hayo yanaongozwa na waziri wa mambo ya usalama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jacquemain Shabani. Lengo la mkutano hili ilikuwa ni kujaribu kutuliza maandamano ambayo ilikuwa hapa Uvira kati ya wazalendo na raia ya kumpinga General de Brigade Gasita aliyetumwa hapa mjini Uvira kuiongoza Uvira kama naibu wa General Daniel ambaye aliyoaga dunia. Yeye Gasita alikuwa ametumwa kama naibu wake, lakini anaye charge na renseignement ama upelelezi. Baada yake kufika hapo, kama vile imeshuhudiwa Uvira, Kulikuwa maandamano ya kumpinga ambapo wazalendo walikula kiapo na kukanusha madai ya kusema kwamba hawatawahi ongozwa na sura hii ya Mtusi Swandiza Munyamulenge ambaye anakuja kuwaongoza, na yeye ni miongoni mwa wale waliopeana mji wa Bukavu na kufanya mauaji mengi na kuua wazalendo huku Luvungi pamoja na huko Maniema ambapo alikuwa ameweza kuteuliwa kama kiongozi. Katika safari hiyo ambayo delegation ilitoka Kinshasa pamoja na wazalendo na jeshi la taifa hapa Uvira, walikuwa wakiendelesha shughuli hizo na mikutano hiyo ili waweze kuangalia waone kile kinaweza leta usalama na kunyamazisha usalama mdogo ulikuwa unapatikana hapo, na tension ilikuwa imepanda. Na tension ilikuwa imepanda. Ni maandamano ya kumpinga Gasita General de Brigade ambayo hata imeweza kusababisha vifo vya raia wengi mkiwemo watoto wa mama na wazee na vijana walipoteza maisha kulingana na maandamano hiyo. Wakati walijaribu kuandamana, jeshi la taifa FARDC limeweza kuwaua. Katika msafara hiyo na kazi hizo na mikutano hizo, ndipo bwana General Daniel Mwaku aliweza kushikwa na ugonjwa kighafla na kufariki hapo hapo. Katika tangazo la jeshi la FARDC linasema ya kwamba General Mwaku Mbulu Daniel aliyekuwa kiongozi wa 33e Region Militaire ameshikwa na ugonjwa wa kighafla na kumaliza maisha hapo hapo. Tangazo linasema alishikwa akiwa kazini na akapelekwa hospitali Uvira na kuiaga dunia hapo hapo. Na habari zinasema ya kwamba mwili yake itapelekwa Kinshasa ili aweze kwenda kuzikwa kwa heshima. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, hacha ni kuombe uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Zaidi ya hayo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza bila tatizo. Moja kwa moja, ikumbukwe ya kwamba jenerali huyu Danieli Mwaku aliyeaga dunia alikuwa bado asikilizane na wazalendo kulingana na mpaka wa Kavimvira ambapo kulikuwa kuzozana kati ya jeshi la taifa na jeshi la wazalendo, nani atakaye anaongoza na kukontrole huyu mpaka wa Kavimvira. Lakini mambo yalikuwa mabaya zaidi Felix Antoine Tshisekedi alipomtuma General de Brigade Gasita Olivier kukuja kuongoza kama naibu anayesharge na asenyema hapa mjini Uvira, na akaweza kukataliwa hapa mjini Uvira. Lakini habari tunazo kuhusu Gasita bado zinasema ya kwamba yeye habanduki Uvira, hata wakipanda ndizi zitapandwa zimee akiwa hapo Uvira kulingana na yeye. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo. Asante.